Nakwambia leo nikuonyeshe. Niache. Una adabu kila siku mimi nakuchekea humu ndani. Na nakuchekea sana wewe. Hivi. Sana wewe kila siku mimi nakuangalia tu. Mimi nakwambia leo nikumalize.
Ile! Shinzi ni yeye. Hebu acha.
Niache mwana nimuonyeshe niache.
Hebu acha. Hebu. Lila! Hebu pita hapa. Njoo.
Niache!
Njoo.
Niache! Niache nimuonyeshe.
Hizi ni aibu.
Ungeniacha mimi, ungeniacha, ungeniacha.
Hizi ni aibu. Utafanya hivyo mpaka lini? Hizi ni aibu. Wewe kaa huko na usitoke huko chumbani, kaa huko chumbani. Njoo. Njoo. Hebu nenda getini huko na wewe. Nyumba gani? Umeridhika sasa? Umeridhika. Hizi aibu gani unazoleta?
Baby, mimi hainihusu. Yaani leo ungeniacha mimi nimpasue kwanza. Yesu anajikuta mwanamke. Yesu anajikuta yeye ameimiliki hii nyumba. Sasa mimi leo ningemuonyesha zaidi.
Hivi unajisikia? Unasahau kama wewe ni mama, unasahau kama wewe ni mtu mzima, unasahau kwamba yule mtoto ana mimba. Kwa mfano umemgusa sasa, kadondoka kafa, ukafunga maisha, si ndio? Unatumia akili.
Yaani ninavyokuambia mume wangu leo, bora huyu mtoto angekufa, ningejua moja kama tunazika au tunasafirisha. Mtoto hawezi kunipanda mimi kichwani kujiona yeye mwanamke kuliko mimi. Yaani siwezi kulivumilia hilo swala.
Hivyo wewe mke wangu umepanda wazimu. Eh? Kichaa kimekupanda, si ndio? Kwa hiyo ukafunga maisha kwa... Sikiliza, wewe ni mtu mzima. Tumia hekima ya mzazi. Kwanza wewe ni mama, ni mzazi. Tumia hekima ya mzazi. Jishushe, jishushe mke wangu, jishushe.
Hilo kwangu halipo. Yaani hilo swala kwangu mimi halipo. Mtu kila siku anachukulia udhaifu huo kwamba yeye ana mimba, kwamba yeye sijui ana nini, ndio tunamchukulia hivyo hivyo mtoto. Yule sio mtoto na anajua anayoyafanya. Mume wangu mimi sikubali. Yaani hii haiishi mpaka iishe.
Sikia mke wangu, hapa kuna mambo mawili. It's either ujishushe wewe kama mzazi, na kuomba ujishushe kama mzazi mke wangu. Sasa wewe ukipanda, yeye amepanda. Wewe tumia hekima ya mzazi. Jishushe mke wangu, jishushe. Utapungukiwa nini ukijishusha?
Mume wangu nimevumilia. Nakwambia hivi, nimevumilia vya kutosha. Kama kutumia akili na utu uzima ndio huko. Yaani bora leo kabisa ajue kwamba na mimi ni mjinga na chizi, chizi yule yule kama yeye. Mimi ama zake ama zangu.
Sasa nisikilize. Mimi kama mwanaume wa hii nyumba lazima ujishushe, lazima ujishushe, lazima ujishushe, utajishusha tu, lazima. Jifikirie, jishushe, jishushe.
Yaani ndio kwanza moto umewaka. Hey, eti anajikuta mwanamke yeye, mwanamke yeye. Nakwambiaje haiishi. Baba sio mimi wewe huyu. Subutu yake.
Kamata hiyo. Dula, nyumba hii imekuwa ya moto. Nadhani unaona kilichotokea. Sebuleni kwa moto, Chumbani ndio usiseme kabisa. Jiko tu ni la moto kwa sababu huwa linawashwa moto. Wazee wangu walikuwa wananiambia kuwa uyaone, nikajua ni magorofa ya Dar es Salaam. Nyumba ya moto hii ya moto. Ila nakushukuru kwa sababu umeendelea kulishikilia hili swala.
Halo.
Halo.
Umeona lakini kilichotokea leo. Mimi ningeumia je?
Sikia basi. Usimuona tumetoka kwenye ugomvi sasa hivi, tulia.
Sitaki. Yaani umeshindwa hata kunitetea na unajua kabisa mimi ni mjamzito.
Ah, najua. Nafahamu hilo. Wewe unajua nakupenda.
Namna we muongo. Mimi kila siku nakwambia mama mkorofi unielewe. Umemwona leo.
Diva mama, tulia, nakupenda. We poa tu. Ona, baadaye nakuja, sawa? Usilie. Ukilia unaniumiza moyo wangu. Usinishtue moyo. Acha basi kulia mamangu. Usilie, sawa mama? Unajua nakupenda. Nitafanya chochote kile kwa ajili yako. Mimi ndio baba mwenye nyumba. Wewe achana na mama. Mimi sina kupenda. Nakupenda diva wangu, diva, diva. Usilie mama, usilie. Nyamaza basi. Eti nakupenda. Mwah. Kama nilivyokuambia, nyumba haikaliki.
Bosi wangu, labda kwa uchache mzee wangu nikukumbushe kidogo. Sisi ni wanaume. Kuumbwa mwanaume sio bahati mbaya. Naweza nikakutolea mfano. Kuwa mwanaume ni kupewa jukumu zito sana. Kuwa mwanaume ni kama kuwa kipa kwenye timu ambayo imepigwa red card 6. Samahani, naomba nikuulize. Timu ikipewa red card 6, mechi inaendelea?
Inaendeleaje? Haiwezekani kuendelea.
Sasa ukiwa mwanaume inatakiwa uendelee. Hii ina maana gani? Kuwa mwanaume haijalishi ni magumu gani unayapitia, lakini inatakiwa ufocus na uendelee. Sitaki kubishana sana na wahenga au kuonekana na wabeza, lakini nilishawahi kusikia wanasema ukubwa dawa. Lakini sijawahi kwenda pharmacy nikamwambia naomba nigee utu uzima 3 nikapewa. Au sijawahi kuona daktari anasema utakunywa utu uzima 2 kutwa mara 3. Tumeshakuwa watu wazima, inatakiwa tuyavagae. Labda mzee wangu nirejelee maandiko, pengine huenda ukanielewa. Ukiangalia Mathayo 6 mstari wa 26, Biblia inasema Waangalieni ndege wa angani, sawa? Hawalimi, hawavuni, wala hawahifadhi chakula ghalani, kwenye maghala ya vyakula, lakini Baba wa mbinguni huwalisha. Mwisho anauliza, je, ninyi si bora kuliko hao? Yaani kuliko hao ndege? Hii ina maana gani? Kwenye kila gumu sisi kama wanaume, sawa, ukiachana tena maandiko, hata misemo, unaambiwa imani ni bora kuliko kinga. Amini kwanza, kwenye kila gumu utapita. Wanasema kiongozi ni kiongozi, wewe ni kiongozi wangu, lakini hatuna haja ya kuikimbia nyumba. Kuwa ngangari na kuwa strong, nadhani ndo chaguo sahihi.
Utafika huko niliko, ni swala la muda. Usije ukakosea kuoa chumba. Simaanishi chumba cha kulala, namaanisha mwandani wako. Utafika, utanielewa. Nikuachie.
Sawa. Usiku mwema bosi wangu. Pole kwako, pole kwangu pia.
Unajua Dula, siku zote wanasema kwamba ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Mimi sijawahi kufikiria kabisa kwamba kuna siku nitakuja kuishi kwenye nyumba yangu mwenyewe afu nikajihisi kama mtumwa. Unajua hakuna kitu kinaniumiza kichwa kama huyu msichana, jinsi ambavyo ananijibu na jinsi ambavyo anaishi naye. Nahisi sijui anapata nguvu kwa sababu yako.
Kweli yani mimi sijisikii vizuri kabisa. Na yote ni kwa sababu hiyo mimba yako ambayo uko nayo. Imefikia hatua Diva mimi ananitawala humu ndani. Sina amani Dula. Haniheshimu. Yaani sio Diva yule ambaye mimi nilimpokea zamani. Unajua hakuna kitu kibaya kama kukaa na mtu ambaye huwezi kumfanya chochote na yeye ndo anachukulia hiyo kama madhaifu yako. Naumia sana sana, lakini sina namna, inabidi tu niishi nalo kama lilivyo kwenye maisha yangu. Yaani kuna wakati najuta hata kwa nini ulikubali kuwa na mahusiano na huyo msichana. Roho inaniuma sana.
Naomba unisikilize bosi wangu. Mimi sina haja ya kukudanganya. Na kwanza kwa nini nikudanganye? Na nafasi kubwa ya kukudanganya. Lakini kwenye hili mimi naomba niwe mkweli. Diva, mimi hakuna chochote ambacho tunaendelea naye. Yaani kwa kifupi mimi sina mahusiano na Diva. Hiyo ni kama unataka kujipa pressure bure tu. Na kama ni kweli, kwa nini kufiche? Naomba utoe wasiwasi. Mimi sina mahusiano na Diva, nielewe bosi wangu.
Mimi nashindwa kuamini Dula. Yaani naona kabisa anapata kiburi kwa sababu yako. Mimi nakosa raha kazini, nikifika nyumbani nako changamoto. Kwa nini mimi napitia yote haya? Eh? Kwani nimekosa nini mimi?
Nisikilize basi. Usilie. Sawa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Nikiwa na wewe napata amani ya moyo, nikiwa na wewe napata furaha sana, nikiwa na wewe nasahau shida zote, nikiwa na wewe najihisi niko salama. Asante kwa kunitoa upweke. Hivi ulikuwa wapi siku zote? Asante kwa kunifanya nicheke.